Last time tulitoka kuzungumza kuhusiana na European Super League, ligi ambayo ilikuwa inataka kuanzishwa na vilabu vikubwa sana vilisapoti vilabu 12: Manchester City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United pamoja na Tottenham Hotspur kutokea Uingereza. Lakini pia vilabu hivyo vilipata sapoti kutoka kwa klabu ya Barcelona, Real Madrid, Atletico de Madrid, Juventus, AC Milan, Internazionale Milan. Hiyo ndio sapoti ya vilabu ambavyo vilikuwa vimesapoti kuanzishwa kwa ligi hii ya European Super League. Lakini UEFA walisema kwamba adhabu kali itatolewa kwa mchezaji yeyote ambaye atahusika kuchangia hili. Lakini pia shirikisho la soka duniani FIFA chini ya Rais Gianni Infantino nalo pia lilitanabaisha ya kwamba mchezaji yeyote yule ambaye atahusika huenda akanyimwa nafasi ya kucheza michuano ya kombe la dunia ambayo itafanyika mwaka 2022 huko katika falme za Kiarabu, Qatar. Sasa kutokea klabu ya Manchester United, baada ya vilabu vyote sasa kujitoa moja kwa moja na kuonekana kama hili swala sio jema, kwa sababu mchezaji ukihusika unaweza ukafungiwa kucheza kombe la dunia, na tunafahamu kwamba World Cup ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwenye maisha ya wanasoka duniani kote. Sasa makamu ama kaimu mwenyekiti wa klabu ya Manchester United, Executive Vice Chairman Ed Woodward, ambaye alitangaza kujiuzuru baada ya klabu ya Manchester United kutangaza pia kusapoti kuanzishwa kwa European Super League kwa mataifa tofauti tofauti. Bana, story ni kwamba kuna washikaji ambao walikwenda kuvamia nyumba ya huyu Ed Wood, na washikaji hao mpaka sasa hivi hawajajulikana ni kina nani, lakini wanafahamika kama waandamanaji tu ambao walikuwa wamevaa maski na kwenda kuvamia nyumba ya Ed Wood. Lakini habari njema ni kwamba wakati wanaenda kuvamia na kufanya vurugu kwenye nyumba ya Ed Wood, hakukuwa na mtu kwa muda huo nyumbani. Lakini pia wengine walijigawa wakaenda kwenye viwanja vya kufanyia mazoezi vya klabu ya Manchester United, nazungumzia pale Carrington Training Ground katika sehemu moja hivi mtaa unaitwa Carrington. Hapo ndo walikwenda kufanya vurugu, lakini pia wengine walijigawa na kwenda kwenye nyumba ya Ed Wood kufanya fujo bwana. Lakini kwa muda huo habari njema ni kwamba hakukuwa na mtu yoyote nyumbani. Shida ni nini? Shida ni kwamba Ed Wood alijiuzuru. Shida ni kwamba Ed Wood hakutaka kabisa European Super League. Na kwa nini hawa wameandamana? Kwa sababu mashabiki waliandamana kutolewe bwana huu mjadala wa Super League. Lakini Ed Wood ameonekana amesupport waandamanaji kwa sababu amejiuzuru baada ya kuona klabu yake na uongozi mzima umesupport European Super League. Kwa nini wamekwenda kufanya fujo? Au kulikuwa kuna sababu nyingine ya Ed Wood kujiuzulu? Bwana, dondosha komenti yako hapo mwanamichezo, uniambie. Mimi naitwa Idmula. See you next time.